Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikujibu swali moja, mtu wa Mungu, ambalo unajiuliza. Kwa nini huwezi kuomba? Kwa nini hupati maono? Kwa nini hupati ndoto? Ili uweze kuwa na aina fulani ya maombi au pointi muhimu za kuombea na aina fulani ya ndoto na maono, lazima ujue kwanza wewe ni nani. Kule kujitambua wewe ni nani ndiko kunakofungua aina ya taarifa zije kwako, aina ya upako uje kwako, aina ya maombi unayotakiwa kuyaomba yaachiliwe kwako. Usipojijua wewe ni nani, uko duniani kwa ajili ya nini, kuna aina ya taarifa nyingi na uwezo na mamlaka ambayo hutaiona. Ninakuambia hivi ili kuanzia leo uchukue hatua, uanze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu kwake yeye zipo siri za maisha yako. Ataanza kukujulisha wewe ni nani. Anza kuwa na ushirika naye. Siku atakapokujulisha wewe ni nani ukajua, kitendo cha kujua ndani yako kinafanyika kama sumaku ambayo inavuta kila kitu kinachofanana na chuma. Yaani sumaku huvuta aina ya vitu fulani. Kwa mfano huvuta vyuma, misumari na nini. Ndivyo ilivyo, unapojua we ni nani, inaanza kuvuta aina ya bidii, aina ya maombi, aina ya maono, aina ya nguvu, aina ya upako wa Roho Mtakatifu alionao. Na malaika pia hawaji, kuna aina ya malaika hawaji kwako mpaka wajue una kusudi gani na umelijua. Wakishajua na wakaona unalielekea, uko na bidii kutafuta kuwa vile ambavyo umejua, ndipo aina ya malaika hujoin pamoja na wewe katika kukamilisha lile kusudi ambalo umelijua, ambalo Mungu alikusudia kwa ajili yako. Mungu akubariki katika safari ya kutaka kujua, lakini kumbuka, mwenye uhalisia na 100% mwenye kujua wewe ni nani ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anza kumtafuta Mungu, anza kuomba hata kama ni dakika 5, dakika 10, dakika 20, hakikisha unapanda kiwango. Kadri unavyozidi kwenda mbele, utakuja kupata siri nyingi sana za maisha yako. Mungu akubariki. Amen.